First, hapa kuna mtu aliuliza, how will I update my token? Kuna code mbili utatumiwa. Sitaki ukae kwa giza. Follow the step that I have told you. Don't be confused. I have seen a lot of people wamekuwa confused kwa YouTube channel ya Kenya Power. Nimeona kuna video.
Unajua token meter yako inahitaji system update. Ni rahisi na ni free. Ukipata ujumbe kutoka Kenya Power, yani SMS, weka kodi ya kwanza ku reset, alafu weke kodi ya pili ku update, ili token meter yako iendelee kufanya kazi kama kawaida. Update token meter yako. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power and Lighting Company.
Yeah, hello, what's up? Welcome back to my YouTube channel. For those who have not subscribed to my YouTube channel, kindly please make sure you have subscribed. My name is Abdi Vlogs and Electricals. For those people who don't know me, I always do vlogs and also electrical works. Yeah. Okay, najua I need to talk Swahili so that my people here in Kenya, so that they can understand. You know, I have seen a lot of messages on Facebook, on YouTube, when KPLC post about their updates. There are some of them they don't understand what KPLC are saying. So yeah, sorry guys, for those who always watch my videos, they know me, I always talk English, but for this video, please, I just want to talk Kiswahili so that my people here in Kenya, so that they can understand what I am going to tell them, because they need my help. Yeah, so yeah. Habari zenyu wa Kenya mahali popote mpo, kwa majina naitwa Abdi Vlogs and Electricals. Mimi ni content creator, nafanya vlogs, yeah, na pia nafanya kazi za stima. So leo nimeamua kuja hapa ku update kuhusu token meter za KPLC updating. How can you update your meter? So najua kuna maswali mingi watu wamejiuliza, na hapa hivi nikiangalia kwa Facebook first, hapa kuna mtu aliuliza, how will I update my token meter? I was sent a message that I press key code 2 to update. I did that but no response. So kuna message watu walitumiwa ya KPLC, Kenya Power, imetoka kwa Kenya Power. I know most of you mmetumiwa hiyo message na nitaiweka hapa kwa screen. Unaiona ndio hiyo hapo. Yeah, so acha mimi nitumie yangu. Unaiona hapo. Update token meter yako. We have started a campaign to update the prepaid token meter software. You will be guided via SMS to start to the update process by following step below. So hii message umetumiwa hapa haimaanishi uweke number 1 key in code 1 to reset. Kuna watu wanafanya makosa, wanaenda kwa token zao wanaweka key number 1, wanaweka 1, alafu wanaweka mahali pale kwa red enter, wanafinya hapo, wanafikiri no, haijamaanisha hivyo. Hii message yenye umetumiwa na KPLC hawajamaanisha hivyo. Hii wamekutumia waku update, wakuambie, wakuelezee ni vipi utapata hizo code. So kuna code ya kwanza utatumiwa. Code ya kwanza ndio maana wanasema key in code 1 to reset. So hapo kuna code mbili utatumiwa. Code ya kwanza ni ya kureset mita yako. Even me sijapata hiyo code, nimetumiwa hii mita, hii message kama mnavyoona hapo kwa screen. Hata mimi nimetumiwa hapo, sijapata code yangu bado, but mkiona, wacha niweke screenshot yangu ya kulipia mita. So mkiona hapo, mimi nimelipia mita yangu na wamenitumia kama kawaida. So nimelipa 25 bob, ilikuwa tu just ya kuconfirm, na nikalipa another what 30 bob. Yeah, nimetuma 25 bob na 30 bob ya kuconfirm. So walinitumia token yangu vizuri na mi nimeweka, haijaniletea issue, but najua kuna watu wana struggle mahali wako. Mi natumia ile mita ya 2017 Hexing 2017, ile ilikuwanga ya free, ile ya black. So yeah, but for those people wanatumia hizi za siku hizi, hizi mpya za 2019, 2020, hapo hapo kuna kashida. So yeah, nafaa usikilize hapa vizuri sana. So wacha tuone maoni ya watu hapa Facebook venye wanasema. How will I update my token meter? Okay, sasa kuna jamaa anaitwa Jaden, wacha niwekee pia nyinyi msome. Ya, kuna jamaa anaitwa Jaden anasema once you have purchased token, wakati ushanunua token zako, you will get three different sets of token numbers. Anasema utapata namba tatu utatumiwa kutoka kwa KPLC, Kenya Power. Watakutumia namba tatu. Namba ya kwanza ni code. Kuna code watakutumia. Hiyo code ya kwanza ndo utaweka hiyo code. Ukishamaliza hiyo code ya kwanza, weka enter. Ukishaweka enter, umereset mita yako. Yaani kama kulikuwa na token hujanunua, kama kulikuwa na token ulikuwa umenunua na huku umeweka kwa mita yako. After umeweka hiyo code, the token that you bought haitatumika, haitafanyika. So you have reset, umefuta, yani umefuta memory ya mita yako. So after doing that, after putting that code 1, code 2 sasa ndo ya kuupdate mita yako. Code 2, hiyo code 2 utatumiwa hapo. Sijui kama mnanielewa. Code 2 ndo utatumiwa uweke venye tu umeweka code 1. After kuweka code 2, mita yako itakuwa updated success. English sometimes, matamshi ya English itakuwa successful, nitakuambia hivyo ndio jua iko successful. Si umenunua mita token, yeah. Hapa wanasema once you have purchased tokens you will get three different sets of token numbers. The first one for meter resetting. Ya kwanza, code ya kwanza una reset mita yako. The second one for meter updating. Code ya pili ni ya kuupdate mita yako. Then the third one will the normal token number. Ya tatu itakuwa token number ile ya kawaida ile unatumiango ukinunua token kitambo. Ile namba unatumiango ndo itakuwa the third one. Hiyo sasa ndo key in the first two set in quick succession as soon as the first one has been accepted. So after umefinya code 1 ya kureset, utaweka code 2 ya kuupdate mita yako sasa. From updating sasa unaweza weka token hiyo umetumiwa hapo. Ukishaweka hiyo mita token yako, mita yako inakuwa ishakuwa updated. Najua kuna wenye hawaja understand, wako confused.
Ukipata ujumbe kutoka Kenya Power, yani SMS, weka kodi ya kwanza kureset, alafu weke kodi ya pili kuupdate, ili token mita yako iendelee kufanya kazi kama kawaida. Update token mita yako.
So kuna message hapa utatumiwa, na most of us tulitumiwa on Thursday May 30. Walitutumia wakatuambia, dear customer, we will upgrade our prepaid token system on Sunday 2nd June 2024 from 10 p.m. to Monday 3rd June 2024 at 10 p.m. Please buy your electricity tokens in advance to avoid any inconvenience. Thank you. Sijui kama wewe ulipata hiyo message. Kuna siku walikuwa wametangaza wakasema for 3 days kama hujanunua token au huja reload token yako, utakaa kwa giza for those 3 days. So hapo ndo tunaanzia. Pia kuna ingine sasa hapa wametuma yenye most of the people wametumiwa sahi right now. Yeah. Kuna hiyo wametumiwa update token ya mita yako. We have started a campaign to update the prepaid token meter software. So hii inamaanisha you will be guided via SMS to start update process by following the steps below. I hope mnaona hapo kwa display ya screen. Kila kitu nasoma hapa, so tawekea hapo. Okay, key number one, acha nirudie tena for those people hawaja understand. Key number one ni ku reset. Kuna code utatumiwa na Kenya Power. Kuna fununu nimesikia ukinunua token kama venye unanunuanga, ukishanunua watakutumia hiyo code na wakutumia token yako. But kama hata hujanunua token, kuna wenye wanatumiwa hizo code hata before hajanunua token. So kuna code utatumiwa hapo. Kama na watu wote wanatumiwa hii code, jua hivi, you should be registered under that meter, na namba yako ikuwe ni ile inalipianga mita yako. So namba yako lazima ikuwe active kwa KPLC so that utapata hiyo code. Sijui kama mnanielewa. So utatumiwa code na watu wa KPLC. Mi bado yangu sijapata, but wamenitumia hii kwa hapa. Wananiambia update token meter yako. We have started a campaign to update the prepaid token meter software. You will be guided via SMS to start update process by following step. Hiyo ndo wamenitumia. Na hapa most of the Kenyans wako confused. Unapata mtu anaenda anaweka key in code 1 to reset. Anaenda anaweka 1 kwa token ya si hivyo, haifanywi hivyo. I know most of you tumekuwa confused. Tumekuwa confused, so wait. Ukishatumiwa hii message, kuwa mpole, vumilia. Kenya Power kama wamekutumia hii, kuwa mvumilivu, watakutumia code. Na wakishakutumia hiyo code, code number 1 usiweke kama kuna token ulikuwa umenunua na ulikuwa unataka kuweka. Kwanza weka hiyo token before uweke hizo code, because ukishaweka hizo code na kuna token ulikuwa umenunua, haitaingia, haita go through, itakwambia invalid because, sorry guys, because ume reset mita yako. Sijui kama mnanielewa. Ni kama uende uokote simu, we reboot. Ukireboot kuna kitu utapata hapo kwa simu yako? Hakuna. So ni hivyo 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 ndo tuna update meter. So kama kuna token ulikuwa umenunuanga ukasahau, haukuwa umeweka, na tayari ushapata code za Kenya Power, before putting Kenya Power codes, first I advise you my friend, weka hiyo token yako kwanza before updating. After kuweka itakubali. Ikishakubali sasa, now the code that umetumiwa hapo na Kenya Power, weka hiyo code number 1 first. Don't, usiweke yote pamoja. Wamekuwekea key in code 1 to reset. Key in code 1, utaweka hiyo code ya kwanza, utaweka one by one, alafu finya enter. Mita yako ita reset automatically. Key number 2 is updating. Sasa ukiweka hii key number 2 unafungulia mita yako. Sijui kama mnanielewa venye nasema, because a lot of people are confused on Facebook, Even there is a video Kenya Power wameweka. Abu acha niwachezee. Acha niwachezee hiyo video. The video.
Unajua, token meter yako inahitaji system update. Ni rahisi na ni free. Ukipata ujumbe kutoka Kenya Power, yani SMS, weka kodi ya kwanza ku reset, alafu weke kodi ya pili ku update, ili token meter yako iendelee kufanya kazi kama kawaida. Update token meter yako. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power and Lighting Company.
Yeah. Sijui nirudie tena muone. Kuna watu wengi wamekuwa confused, confused, confused because of that video. Hawaelewi hata kidogo because kuna messages hizo wametumiwa, wanaambiwa waweke in code 1. Please, please, please. Hiyo message umetumiwa, umeambiwa just kaa standby. Bado hujatumiwa code. Ukishatumiwa code ndo utaweka. Hiyo si code. Kuna watu wanakosea wanaweka hiyo 1. Ati wanaenda wanaweka 1 kwa token, ati mbona inakataa, mbona hiyo si code. Code bado hujatumiwa. Ukiona umetumiwa hiyo code, just know at the end of this month or this week or sijui, but just know utatumiwa hiyo code. After kutumiwa hiyo code, weka hiyo code, code 1 first ya ku reset. Na ukishaweka reset, remember kama kuna token ulikuwa umenunua na huku umeweka, ukisha code 1 after resetting, the token number will not accept. Okay? Sijui kama mnanielewa. Aya, after putting code 1, weka code 2. Code 2 sasa ni updating your meter. Sasa hapo ukishaweka hiyo code 2, mita yako inajulikana huko kwa Kenya Power. Unawafanyia kazi rahisi. Wanaelewa wewe ni nani. Yaani wanaelewa kila kitu about your meter. The other code 3 is the token credit yenye utatumiwa hapo, yenye utanunua. Hiyo utaweka sasa after imekubali ile, after umeweka hizo token mbili kwanza, code. No, I am confused. Msikuwe confused. So sijui kama amenielewa mpaka hapa. After ushaweka hizo code mbili, sasa ndo uconfirm your meter imekuwa updated. Weka, nunua token, weka, jaribu sasa kuweka. Ukishaweka ikubali, jua mita yako iko updated tayari kabisa kabisa. Lakini ukiona umeweka code na ume reset, ume update na umenunua token imekataa, jua bado bado. Okay? So you need assistance for KPLC or your electrician around you akuelezee. For me, watu hapa, watu around nitawasaidia, but kama uko mbali na mimi, make sure kama you don't understand what I am saying, just tafuta electrician wako akuelezee, because hii ni free, hata kulipisha, labda umlipie transport because maybe mahali anatoka ni mbali, so akikuja kwako lazima pia umtumie transport, but kukuonyesha kila kitu step by step ni free. Okay? So usikuwe confused. Na mimi siwezi taka kuona mtu amekaa kwa giza. Okay? For those people who have not understand, go back to my video, watch it, watch it, uelewe. Okay? Sijui kama kuna kitu kingine sijawaambia. Just that, yeah. I think nimemaliza. Yeah, kama umependa hii video na nimekufunza kitu, please, please make sure subscribe, like, mostly subscribe and like. Okay, so that other people can see this video, wasaidike venye umesaidika. So thank you so much for your time. I appreciate a lot. I hope you may understand what I am saying. Na kama huja understand, make sure you have repeated the video like 2 to 3 times so that you can understand me. Okay? Yeah, siwezi taka ukae kwa giza, you my Kenyan guy or my people or my brother or my sister, whatever. Siwezi taka ukae kwa giza. So make sure you have followed what I have told you step by step. Na wale wako na mita za kitambo zile wanakujanga wanakatiwa per month. Unajua kuna wale watu wako na mita za kitambo, watu wa Kenya Power wanajiletanga kwa ground. Hizo hazihusiani na mita ya token. Hii updating meter inahusiana na watu wa kona token. Kama wewe uko na token, unajua uliekewa token from 2017 up to now 2024. Jua wewe ndo umetargetiwa, but for those people wale wako na mita za kitambo, hao hawako involved kwa meter updating. So the people who are in meter updating are ni sisi wenye tuko kwa token, wale wanalipianga kasusu, ka 50, ka 30 bob. Yeah, so be very careful. Sitaki ukae kwa giza. Follow the step that I have told you. Don't be confused. I have seen a lot of people wamekuwa confused kwa YouTube channel ya Kenya Power. Nimeona kuna video wameweka hapo na wamekuwa confused sana, wamesema sijui imekuwa. You can go and watch those comments hapo chini, but for me I hope nime explain vizuri, ume understand. Yeah, so what I will do, I want you to do, just make sure you subscribe, like and share so that other people can know how to update your KPLC token meters 2024. Okay, I hope you have enjoyed. Thank you so much for your time. Let us meet on the next video. Mkiniuliza maswali hapa kwa comment, I will be back with another video to answer your question. Bye bye.
Update token meter, usiwachwe gizani. Unajua, token meter yako inahitaji system update. Ni rahisi na ni free. Ukipata ujumbe kutoka Kenya Power, yani SMS, weka kodi ya kwanza ku reset, alafu weke kodi ya pili ku update, ili token meter yako iendelee kufanya kazi kama kawaida. Update token meter yako. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power and Lighting Company.